Ah, okay. Nimeambiwa kuna mama mchungaji hapa yupo, eh? Tafadhali naomba uje kuzungumza maneno mawili. Jamani, tumebarikiwa sana, tuko na mama mchungaji ndani ya nyumba. Tupige makofi na vigelegele sana kwake. Makofi mengi sana kwa wakati anakuja namna hiyo mama mchungaji. Wewe hatari. Aha. Aha. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana mama mtumishi, karibu tupate maneno mawili matatu tusikilize. Karibu.
Haleluya, haleluya! Mna furaha. Nimeona mna furaha wana wa Mungu. Leo ni siku ya kipekee sana kwa ajili ya binti yangu Rosemary, na wengi tayari wamepita, wameongea mengi sana kwa ajili ya kuwatia moyo watoto wetu, lakini nashukuru kwa kibali ambacho nimekipata kama mama mchungaji mlezi wa binti yangu Rosemary. Nina machache sana mwanangu Rosemary ya kukuambia jioni ya leo. Ni mengi sana umeyasikia, ni mengi sana umeyaona, lakini haya machache natamani mwanangu ukaweze kuyaishi. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mithali 14 mlango ule wa kwanza, ya kwamba mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake, lakini mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake miwili. Mwanangu, leo umechaguliwa na mpenzi wako. Katika wengi aliowaona, amekuona wewe ni bora kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanaume anapokuwa amekupointi, mwanangu, amekuona wewe umewazidi wote. Lakini wewe mwenyewe unaweza kutoka kwenye nafasi yako kwa ajili ya mtazamo tofauti. Aidha marafiki, jamaa wanaweza kukutoa kwenye msimamo na kwenye nafasi ambayo mume wako amekupa jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa inazungumziwa hekima. Maana yake mwanaume anapokuwa amekuoa wewe mwanangu, anahitaji hekima yako ya kulinda ndoa, sio hekima yake. Maana yake wewe ndiye utakayelinda ndoa yako, sio mume wako atakayelinda ndoa. Ndio maana imeambiwa mwanamke mpumbavu. Maana yake mwanaume huwa havunji ndoa, ila mwanamke ndio huwa anavunja ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakukataza mwanangu kwa ajili ya simu. Sasa hivi simu imekuwa mwiba kwenye ndoa, na ndoa nyingi zimevunjika kwa ajili ya simu. Nitakuomba mume wako akiwa naongea na simu yake usifuatilie, na usipende kufungua simu ya mume wako mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Hekima yako ndio itakayokusaidia wewe kuilinda ndoa yako. Inawezekana kuna kimada ambacho kilitamani ndoa hii, hakikupata hii ndoa, lakini kwa baadaye ya kukuona wewe umefunga ndoa, kinaanza kutuma message ili wewe uone uharibu ndoa yako. Oh, haleluya! Nitakwambia mwanangu, usiwafuatilie hao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ni bora kuliko wote. Wewe ni wa thamani kuliko wote. Mwanamke wa nje asikutie pressure, asikuogopeshe. Kaa kwa kutulia. Haleluya.
Amen. Makofi na vigelegele jamani kwake mtumishi wa Mungu.
Kulinda ndoa. Kuna vigezo vingi sana vya kulinda ndoa.
Ndio.
Usiwe bize na simu, kwa bize na mume wako. Wanawake wengi sasa hivi wanachati, wanaperusi, hawana muda na waume zao, hawana muda na kuandaa chakula cha waume zao. Wanawake, turudi kwenye msingi wa ndoa. Sio mwanaume aliyevunja ndoa, ndoa inavunjwa na mwanamke. Hey.
Amen.
Linda mama. Mimi mama yako ni mwaka wa 15. Mume wangu kila siku anaonaga ni mrembo. Nina watoto 7, lakini kama vile sijazaa. Nikikaa na mpetipeti kwa sababu ninatambua ya kwamba mimi nina thamani. Wewe mwenyewe unajua baba yako alivyo na huduma kubwa. Lakini mimi mama yako huwa unaniona mwanangu, nimetulia tuli. Atakuja mtu anamwonga mume wako suti, kiatu ili kukuumiza wewe utetereke. Mwanangu usitetereke. Wewe ndio uko kwenye top. Oh, haleluya. Wewe ni wa thamani sana.
Amen.
Linda ndoa yako, ijenge ndoa yako, mtu wa nje asikusumbue. Neno la pili, marafiki na wenyewe pia wanahusika kuvunja ndoa. Nilitamani leo nikuletee zawadi ya Biblia, lakini jambo hili naomba takupatia tu. Amen. Unapoona changamoto, soma Methali 30, soma Biblia, omba, muombe mume wako, mtunze mume wako katika maombi, sio katika maneno. Sio mwanaume yuko kwenye moja, wako kwenye 30. Mwanaume akiwa anaongea lazima umheshimu. Wanawake wengi sasa hivi tunasema 50-50. Nani kakwambia 50-50? Biblia imesema mwanaume ni kichwa, wewe ni mkia tu. Wala huwezi kuwa kichwa ukajiona kwamba wewe ni mzuri, unastahili, unafaa. Wewe unastahili kwa mume wako, basi kwa watu wengine haustahili, ila kwa mume wako ndo unastahili. Amen.
Amen. Mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, nenda kailinde ndoa.
Asante.
Simu mwiko, achana na simu ya mume wako.
Asante.
Simu zimevunja ndoa mwanangu.
Asante mtumishi wa Mungu.
Kalinde kwa hekima, kalinde kwa maombi.
Safi kabisa.
Amen. Nakutakia baraka, nakutakia amani. Amani nilionayo mimi nakupa na wewe. Furaha nilionayo mimi kwenye ndoa yangu nakupa na wewe. Mungu akakulindie ndoa yako.
Amen.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi na vigelegele, makofi sana. Usiondoke mtumishi wa Mungu, usiondoke. Usiondoke mtumishi wa Mungu. Naomba sasa wakwe tuje tumpokee mtumishi wa Mungu hapa. Na ningesema nimuache hapa tungekesha. Mnajua eh? Tumebarikiwa. Twende studio. Achia. Twende. Karibu tumpokee. We! Twende.
Maneno yao umeyasikia, maneno yao.
Wewe.
Maneno yao umeyasikia, maneno yao.
Twende.
Maneno yao umeyasikia, maneno yao. Maneno yao umeyasikia, maneno yao. Eti wanasema hivi nilivyo si kazi yako. Eti wanasema kupata wewe.
Ehe. Twende. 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 Wakati tunatoka sasa eh? Tunatoka sasa. Tunatoka sasa. Wewe. Twende. Ah, ah. Te, te. We, we. Ah, ah. Arrrr, asante, asante. Mimi nimewambia watoke wenyewe wakabaki hapa. Jamani. Haya, asante sana. Jamani, wapigeni makofi sana wakwe zetu. Tumesikia neno kutoka kwa mama mtumishi wa Mungu. Umebarikiwa sana mama, tuko pamoja na wewe. Na ukiona kama sehemu kama hivi wanaingia watumishi kama hawa,